Dada.
Marahaba, jambo.
Jambo. Dada, mimi nimepotea, naulizia njia.
Unaenda wapi?
Nenda Nyabutanga kwa bibi.
Unaenda Nyabutanga kwa bibi? Kumbe unaenda Nyabutanga kwa bibi yako, kwani wewe umetokea wapi?
Tokea Kome Kisiwani.
Kwani wewe uko na nani?
Mimi niko peke yangu tu.
Ngoja nikuoneshe.
Mama Neema. Mama Neema.
Abe.
Hebu kidogo.
Bana, hakuna shida.
Hebu niletee begi langu la document hapo mara moja, nimesahau hapo kitandani.
Ngoja nikuangalie mama.
Wai.
Unaenda kazini baba?
Naingia kazini.
Haya mwangu, kazi njema eti.
Ah, usijali.
Unajua nakupenda.
Ah, kweli.
Eti.
Jamani.
Niletee zawadi.
Ila usiwahi.
Kazi njema eti baba.
Ah, usijali kuhusu hilo, mimi naona kwamba siwezi kuchelewa.
Ila mwangu usichelewe kurudi.
Una wasiwasi na mimi? Yeah.
Basi unajua nakupenda.
Alafu kitu kimoja sawa? Kuna kule nyuma kule kwenye maua kule kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeviweka hapo. Sasa jana nilikuwa nimevisahau zile nani za kukatia katia maua.
Ah, sawa.
Ile mikasi. Kwa hiyo utakuja uitoe hapo, sawa?
Usijali mwangu. Yaani utakuta kila kitu kiko sawa.
Sawa. Okay, na maana kwamba ngoja tutawasiliana zaidi endapo kama kutakuwa na mabadiliko, si ndio hivyo?
Haya.
Haya mdogo wangu, njia hii hapa ya kwenda nayo hadi Nyabutanga. Ukifika Nyabutanga utaulizia kwa bibi yako, atakuonesha.
Kwani huko hakuna mbwa?
Hakuna mbwa huko.
Mimi naogopaga mbwa.
Hata mbwa hakuna.
Labda unisindikize sindikizepo.
Wewe, mimi nimekuonesha njia hii hapa, njia nenda nayo. Mimi na kazi zangu za kufanya.
Hodi. Hodi.
Karibu. Binti, nikusaidie nini?
Dada samahani, mi natafuta kazi.
Bila samahani. Unatafuta kazi? Nyumbani wapi?
Kome.
Nyumbani ni Kome.
Ndio.
Na huku hauna ndugu yoyote?
Hapana, sina ndugu.
Mimi hapa kazi sina. Labda ujaribu kwingine, pale mbele kuna mama fulani pale alikuwa anatafuta kufanya kazi. Labda hapo unaweza ukaenda ukaangalia kazi dada.
Unaweza ukanipeleka?
Kukupeleka? Kupeleka siwezi, labda nikuonyeshe, nikakuelekeza hapo mbele uende mwenyewe.
Sawa.
Sawa binti?
Sawa, nimekuelewa.
Twende binti, twende.
Haya haya, ngoja mimi niende.
Haya, ufike salama. Wewe, si nimekuonesha njia wewe. Kwenda kwa bibi yako, je hapa tena.
Kama umenionyesha njia, ulikuwa unataka nifanyeje? Mi siendi, nitaenda kesho.
Toka hapo uende unakoenda. Mi hapa sikai na machokola.
Dada, mi sio chokola. Machokola yako kule jalalani.
Unaondoka au uondoki?
Kwako hapa nitaondoka, lakini kesho.
Naomba uondoke kwangu uende huko.
Siondoki.
Jamani, hii dunia hii.
Nakwambia natafuta kazi.
Dada, sijakuelekeza kazi pale. Dada, nimekwambia mimi sitaki kufanya kazi. Sijui unanielewa? Basi nimekusindikiza hapa nikakuelekeza dada, kuna dada hapa anatafuta mfanya kazi.
Sawa, umenielekeza. Nataka kupumzika. Nahisi unajua umbali wa kutoka Kome kufika hadi hapa. Nimechoka.
Na wewe umefika fikaje hapa? Wewe si nimekuacha kule nyuma?
Ndio.
Na geti limefungwa. Niambie umefika fikaje hapa?
Nimeruka fence.
Umeruka fence? Ina maana mimi sioni?
Unaona kwani kuna maajabu gani kuruka fence?
Wewe binti usinitanie. Yaani nimekufikisha hapa nikakuelekeza kuna mdada anatafuta mfanyakazi pale.
Mi pale sijapapenda, nimependa hapa.
Umepapenda hapa lakini sisi hapa hatuna kazi. Na tujapanga kutafuta mdada wa kazi. Hatuna hela ya kukulipa. Unataka tukulipa nini?
Mimi hata mkinipatia hifadhi ya kulala na kula inatosha.
Wewe binti wewe. Kumbe nimegundua tatizo ni njaa, si ndio?
Ndio, ni njaa na sehemu ya kulala.
Basi tulia nipike ule, sawa?
Ndio.
Basi utaenda.
Haya dada, kwani unaenda kupika nini?
Kumbe wewe ni njaa inakuwa inasumbua.
Ni njaa.
Basi tulia nikupikie ule ushibe, sawa?
Sasa ni chakula gani?
Utaenda. Utakula tu hata kama ni ugali, hata ushakula magimbi?
Bado.
Viazi.
Viazi nilikulaga mara moja.
Basi nakupikia viazi na chai.
Viazi na chai. Kwani dada hamwezi mkapika ugali nyama?
Ha? Ugali, unataka ugali nyama?
Ndio.
Wewe binti wewe. Mimi dada sijajiandaa kupikia ugali nyama.
Lakini dada, mimi si mgeni wenu.
Basi subiri baba aje. Sema baba hayupo.
Anakuja saa ngapi?
Sasa baba hayupo atakuja tu.
Kumbe una baba? Mimi nikajua upo na mume wako.
Hapana, huyo baba ndo mume wangu.
Ah, kumbe. Sasa mbona unamuita baba?
Kwa huyo sasa ni baba ananilea yule baba watoto wa baadaye. Unaona, unajua tu hapa.
Ah.
Ndio kitu kama hicho. Wewe kaa utulie, kie ule, takusindikiza.
Sawa. Haya, wewe nenda sasa ukapika haraka haraka. Dada, kwa kuwa ukiwa unaendelea kupika, hebu twende ukanionyeshe kitanda unacholalaga, nikute najinyosha nyosha, maana nimechoka.
Wewe binti wewe. Unataka kulala chumbani kwangu?
Sasa kwani dada vibaya au unamkeka? Afu unaona nilivyochafuka, si unipatie hata maji nikaoge.
Wewe dada umetumwa eti? Umetumwa?
Amna. Si mimi ni mgeni tu kama wageni wengine. Kwani wewe dada, wageni wakija kwako wapati maji ya kuoga?
Ah! Makubwa haya.
Dada, tuachane nayo. Wewe nenda kapike, nile, nijue naenda kulala wapi.
Aya, usijali.
Mama Angel,
Abe.
huyu anaitwa nani? Ametokea wapi? Maana nimemkuta tu hapa, sijajua ametokea wapi, nimekuta tu hapa amekaa.
Mimi amekuja akaniuliza amepotea njia.
Alikuwa anauliza njia. Eti wewe binti unaitwa nani?
Naitwa Lucia.
Unaitwa Rusia. Umetokea wapi?
Natokea Kome.
Kome kule kisiwani.
Ndiyo.
Sawa, unaenda wapi?
Naenda Busambili.
Unaenda Busambiro. Sawa. Busambiro kwa nani yako?
Kwa bibi.
Kwa bibi. Na huko Kome unatoka kwa nani yako?
Kwa mama.
Kwa mama yako. Sawa. Kwa ilikuwa kuwaje sasa tena ukaahirisha safari yako?
Nikwambie Baba Angel, huyu mtoto ni mjeuri. Nimemuonesha njia, ameenda, afu cha ajabu nimerudi nimemkuta amekaa.
Huyu ni muongo, hajanionyesha njia.
We binti, sijakuonesha njia.
Ndiyo.
Baba Angel, malizana na huyu mtoto, mimi ameshanishinda.
Unaamka unaenda.
Mama Neema.
Abe mume wangu.
Hapa nataka kutoka na sijajua kwa sababu nimeona hapa kama kuna mgeni, sijajua ni mdogo wako au ni nani yako. Sasa nijue.
Hapana mume wangu, huyu dada anatafuta kazi. Sasa alipokuja nikamwelekeza kwa maesta pale, alikuwa anatafuta mdada wa kazi. Nimempeleka mpaka kule nikamsindikiza, nashangaa narudi mume wangu namkuta amekaa.
Kwamba sijakuelewa vizuri, unamaanisha kwamba umemsindikiza hadi kule alafu umerudi amekuta amekaa kivipi labda?
Yaani nimemfikisha pale nikamwelekeza nenda pale kwa mama nani? Kuna yule mama anatafuta nani mfanyakazi. Mume wangu narudi ndani namkuta huyu binti kakaa hapa. Hapa ninakwamba nimechoka.
Kwa hiyo ina maana kwamba wewe wakati umemsindikiza wewe ulipita kwenda wapi alafu yeye akarudi huko?
Yaani nilivyomsindikiza nikarudi nikafunga gate.
Ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani. Ila nafika nyumbani namkuta kakaa hapa mlangoni.
Sasa kama mimi mnaniwangisha kichwa. Hebu binti. Wewe binti unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Vivian.
Unatokea wapi?
Nimetokea kisiwani Kome.
Kisiwani Kome. Kwa hiyo na huku unahitaji nini labda huku?
Huku nimekuja kutafuta kazi.
Kazi gani ambayo unaweza ukaifanya?
Kazi zote mimi naweza nikafanya.
Umesoma?
Ndio nimesoma ila nimeishia la 7.
La 7.
Wewe binti, mbona unachanganya watu? Huyo anasema amekuonyesha njia ukarudi, ukasema kwamba uwezi ukaenda, halafu sasa hivi tena unasema hajakuonyesha.
Samahani baba, wazazi wangu waishafariki, mimi niko yatima.
Kwa hiyo kama wazazi wako wameshafariki, nani alikwambia hapa sisi tunachukua watoto yatima?
Naomba unisaidie tu kwa leo, kesho nitaenda.
Umesema wazazi wako walikufa,
Ndio.
na huko ulikotoka ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa nakaa tu peke yangu.
Wago unasoma shule
Hapana.
au usomi? Ah, shida haipo, kesho utaenda asubuhi, sawa?
Ndio. Najifanya kuniuliza maswali, kazi ndio imeanza.
Sasa binti, sisi hapa nyumbani hatuna kazi ya kukupa wewe. Cha msingi labda utafute sehemu nyingine tofauti na hapa.
Basi ni sawa. Lakini nilikuwa naomba mnisaidie walau siku mbili tatu nikute nimekaa hapa nikiwa natafuta kazi.
Mama Nena,
Mwambie mume wangu.
mimi naona kwamba tusichukue muda sana, tumuhifadhi kwa siku mbili tatu hizo. Basi tuangalie kwamba atakapokuwa amepata sehemu ya kufanya kazi aende afanye kazi.
Mume wangu.
Na
Hivi unajua binti sio mtu mzuri?
sio mtu mzuri. Mambo mengine mke wangu achana nayo.
Hapana mume wangu. Wewe unajua haya mambo? Sana. Unajua nimemwacha anarudi kuniambia ameruka gate. Hilo gate mimi mwenyewe nashindwa. Yeye anawezaje?
Labda ni swaga tu, yawezekana amepita tu, labda wewe huku umejisahau amepita amekuja huku. Sasa binti anaweza kuruka. Unarukaga viunzi dada?
Hapana.
Sasa ameruka geti vipi? Maana najua kwamba mtu anayeruka geti mtu anayeruka viunzi. Una mazoezi labda ya kimashorati?
Hamna.
Hifadhi tu, mambo mengine tukifuatilia sana. Kwa kuwa ni siku mbili tatu basi
Mume wangu wewe unakubali tu lakini haya tumweke hapa siku mbili tatu kama alivyosema kisha ataenda. Lakini mume wangu mwingine sio nakubali.
asijakubali kwamba kumpa kazi. Ndio maana nimeamua kwamba hapa hatuna kazi.
Kwanza kwa watu pajui mume wangu.
Basi sawa. Basi sawa mke wangu. Huyu tumuhifadhi leo kama alivyodai. Tuwezi jua kwamba huko mbeleni patakuwa vipi. Kwa kuwa ni siku chache hizi, siku mbili tatu, si mbaya sana.
Mume wangu lakini. Mume wangu tupafikirie hapa.
Usijali kuhusu hayo. Tumuhifadhi.
Basi sawa. Kwa kuwa umekubali wewe haina shida.
Sasa binti, utakaa hapa ndani ya siku tatu ulizodai, ila kwa muda ukiwepo hapa kwa hizo siku tatu nitakutafutia kazi kule kazini kwangu. Endapo ukipata basi utaenda kufanya, maana kuna rafiki yangu alidai kwamba anahitaji binti wa kuweza kuwa anamsaidia pale kazi mke wangu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Asante.
Sawa.
Hawa washenzi kweli. Wananiuliza maswali maswali, mara nimeruka fence, inawahusu. Tena kama kanaonekana kana kelele. Kuja nitakaonyesha. Si hawanijui mimi ndo Vivian. Nitawaonyesha kazi.
Wanajifanya vimaswali maswali, wakati ndo amekuja kumuua mamangu na babangu. Tena wameniruhusu kukaa hizi siku mbili tatu, nitawanyosha.
Dada.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Tupo.
Asante.
Karibu tupo.
Asante. Mimi natafuta kazi.
Wewe nani amekwambia hapa kuna kazi?
Hakuna aliyoniambia, lakini naenda nauliza ulizia kwenye miji.
Kwa hiyo huko tumezunguka hujapata, ndio umeamua ujiulize hapa.
Ndiyo.
Nisikize binti, mimi hapa sihitaji mdada wa kazi.
Dada, hata kazi tu ya kwa naosha vyombo.
Hivi wewe mbona king'anizi sana, umetumwa? Kwani unatokea wapi?
Kome.
Kome sehemu gani?
Funzi.
Funzi?
Eh.
Mnakolazaga walimu nje. Wewe Lusu unamjua huyu?
Simjui.
Je, unamjua huyu?
Simjui.
Si nyewe mnaishi Kome sehemu moja, kwa nini usimjue?
Mimi naishi Funzi.
Je, unaishi wapi?
Zindabu.
Kwa nini msijuane wote mnaishi Kome au ndo mnanidanganya?
Dada, Kome ni kubwa mno.
Hata kama ni kubwa, hapa hakuna kazi. Na wewe naomba uende ulikotoka.
Dada, naomba nipumzike, mimi nimechoka.
Ehe, ni tabia gani ya kuwa unanifuata mpaka nyumbani?
Nimekufuata nyumbani kwako, nimetaka kwamba tuje tuongelee hapa.
Ehe, niambie sasa.
Mimi na ujauzito wako.
Una mimba yangu?
Ndio.
Eh. Haya maajabu sasa. Ni sawa hiyo, mimi sijakuoa, si ndio hivyo? Tulikutana mara moja.
Ndio.
Unaona? Kama ni mimba yangu tusubirie ukizaa. Unaona? Mtoto akifanana na mimi ndo nitaamini mtoto wangu.
Yote sawa, lakini mimi nimekuja kuomba hela ya matumizi.
Kuona ijera ya matumizi, unaishi kwetu au unaishi kwenu?
Sawa, naishi kwetu, lakini na mimba yako lazima utimize majukumu ya kuwa unanihudumia.
Ila si mara ya kwanza nimekuambia kwamba mpaka uzee mtoto ndo nifanyeje, nimuone kama unifanana na mimi nitamkubali. Kwa sasa hivi hauishi nyumbani kwetu.
Ah, kwa hiyo umeniona mimi ni mjinga eti?
Ah, kumbe wewe una mpango wa kunirogeti.
Yote sawa, nitakayoamua.
Ah, mimi sirogeki, una mpango wa kuniroga. Kome kome, unafikiri ndo niogope Kome? Hey. Fanye mnavyojua.
Baba Angel, hapa msichana anatafuta kazi.
Eh? Tena nikwambia hapa kuna kazi?
Nilizania kuna kazi.
Ulizania kuna kazi au kuna kazi unataka umpe?
Hakuna kazi Baba Angel.
Sasa huyo amekuja ataingia lini?
Amekuja asubuhi, tumekaa naye hapa, tumepika, tumekula, amekula, aliniambia hivi apumzike, akishakula ataondoka. Mpaka sasa hivi amemaliza kula bado hajaondoka, amekaa tu hapa.
Eti binti vipi? Hapa sisi hatuna kazi.
Kaka samahani, naomba tu hapa nikae kwa siku tatu nikute natafuta kazi.
Sasa ukuti unatafuta kazi. Mama Angel unamsikia? Wewe wazazi wake wote wapo?
Ameshafariki.
Baba Angel, hapa hakuna mtafuta kazi na hapa hakuna mtafuta bibi yake. Hawa tu wana mambo yao.
Unasema hivyo Mama Angel?
Leo huyu amenionyesha maajabu.
Maajabu gani?
Tulikuwa ndani, nikamwambia aoshe vyombo. Nimeshangaa vyombo amemaliza kuosha, lakini tulikuwa ndani.
Wewe binti kweli?
Hapana, anadanganya.
Mkuu, naomba unisaidie nguvu kidogo ya kuweza kuwastopisha hawa bundi, fisi na hawa misukule wasizuru watu.
Ni kwa nini umeachia hivyo viumbe kwenda kutesa watu?
Ni bahati mbaya tu nilijisahau nikakuta nimewaachia.
Sasa utasamehewa kwa sharti moja.
Sharti gani hilo?
Unatakiwa uende ng'ambo kutafuta kitabu cheusi.
Kitabu cheusi?
Ndio.
Ng'ambo ni kubwa. Ng'ambo sehemu gani?
Nenda sehemu moja inaitwa Mwembe Hatari, utapata hicho kitabu cheusi.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Ndio, nitakiwa ufanye hivyo haraka.
Sara, nimekuita muda mrefu, mbona umechelewa kufika?
Kwani nimepotea? Kwani umeniitia nini?
Nimekuita hapa, misheni yetu inaenda kufeli.
Kwa hiyo tunafanyeje?
Nataka twende kwa babu Kamila Nsenya ongezee nguvu zingine.
Ukafanya nini huko?
Hiki kijiji zindiko kali sana.
Zindiko gani?
Jijini zamani walikuwepo wachawi wengi sana. Kila mtu aliyokuwa anakuja kwenye hiki kijiji alikuwa anapoteza na wachawi. Hivyo watu wa zamani waliamua kwenda kutafuta zindiko. Baada ya hapo wachawi wote walikufa. Hata sasa mchawi yeyote akiingia katika hiki kijiji nguvu zake lazima zipungue.
Kwa hakika tutaweza tukapata nguvu za kutosha.
Ndiyo,
Tansenya kwani ni nani?
Nsenya ni mzimu inayotawala miungu yote ya Kome.
Kome sehemu gani?
Nsenya iko Nyakasasa.
Ambie kuna masharti gani nisije nikakosea.
Nitakuonesha njia na mlango wa kuingilia. Hata mkono.